Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Ni aje, ni vipi bana, karibu na asante za nguvu kwako wewe ambaye tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoko hapo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe na kuungana kuwa miongoni mwa Watanzania ambao wanafuatia taarifa zetu murua kabisa saa 24 popote ulipo Tanzania unakuwa unazipata ni pindi tu ambapo unakuwa ukiweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, simple kabisa, ni kubonyeza hapo neno jekundu hilo liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch na kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia pindi tu ambapo tunakuwa tukiziweka katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa soka la Tanzania. Hatimaye leo imekuwa ni leo, anakuambia kwamba hakuna marefu yasiyokosa ncha na hakuna safari isiyokuwa na mwisho. Hatimaye leo hii ile unbeaten imeweza kumalizika pale jijini Mbeya. EF watu wanaoshika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara wameweza kuwazidi vigogo wote ambao unawafahamu Tanzania waliocheza na Yanga mpaka sasa wameshindwa kuweza kuivunja unbeaten hiyo. Rasmi imeweza kuvunjika unbeaten ya Yanga ikiwa ni unbeaten ya 49, walikuwa wanaenda kuitafuta ya 50. Leo hii mambo yamekuwa sio mambo tena. Sasa baada ya mchezo huo, mchezo ambao umepigwa majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki kule Mbeya, ambapo Yanga wameweza kufungwa kwa bao 2-1, bao la Yannick Bangala na mabao mengine yakiweza kufungwa na EF na mchezo kuweza kutamatika na Yanga kuweza kupoteza alama tatu pale Mbeya. Sasa watu wadau wamekuja juu kabisa baada ya kuweza kufungwa kwa Yanga, anazungumzia kuweza kupoteza unbeaten yao. Sasa ukipita kwenye mitandao ya kijamii, story kubwa ni kuhusiana na EF. Mashabiki wa EF leo wameweza kuwa ni wengi kweli kweli, na sasa tunazungumza kuhusiana na swala la kocha Nasreddine Nabi. Kuna watu ambao mara ya kwanza kule waliweza kusema Nabi aondoke, ambapo alipoweza kutolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika. Je, leo hii kuweza kufungwa, maoni ya wadau yako vipi kwenye kurasa za kijamii na mitandao ya kijamii, na uongozi wa Yanga na wenyewe umekuja na majibu gani? Sasa napitia kwanza kurasa za kijamii, wanasema kwamba tumeweka rekodi na tutakuja kuivunja sisi wenyewe wananchi. Unaona bana, hao ni moja kati ya mashabiki ambao wamepita kwenye mitandao ya kijamii. Una mtu mwingine anasema kwamba mpira ndio ulivyo, tusirushiane maneno na kutoa lawama, tushikane na tusonge mbele kuendeleza kuwa moja. Mpira una matokeo matatu, huu sio mwisho wa safari yetu. Anaitwa Rais wa Yanga Tofan huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mwingine anaitwa Watasha, tunasema utoporo is no longer. Unaona bana, matokeo ndo hayo. Na mwingine anasema kwamba leo nimehisi uchungu wa kushindwa na kuna mtu mahali amezoea kuhisi hivi na bado na nguvu ya kukejeli ni kubwa. Unaona bana, hapa akitupa madongo kwa upande wa Simba. Sasa taarifa ni kwamba Yanga wenyewe wanasema kwamba kocha wao bado wako naye na hakuna mpango wa kuweza kumfukuza kisa unbeaten tu. Wao wanakwambia wana mipango mirefu. Taarifa hiyo ikufikie wewe Mtanzania yoyote ambaye hupo maeneo tofauti, iwe Tanzania na nje ya Tanzania. Yanga wanakuambia kwamba wao kocha wao wana mpango naye wa muda mrefu. Kufungwa na EF haiwezi kuwa sababu ya wao kuweza kuvunja mkataba na kocha wao, kwa sababu mipango ambayo wameiweka juu ya kocha wao ni mipango ya muda mrefu na sio mpango wa siku moja. Hivyo wenyewe wanaendeleza kile ambacho walichokimalizia. Ubingwa waliweza kutetea na unbeaten wameweza kuifikisha, ambao haijawahi kuwekwa rekodi hii na mtu mwingine. Hivyo wanakuambia kwamba Nabi anaendelea, Nabi bado yupo Yanga. Hiyo ndo taarifa ambayo nimeweza kusogezea hapa Winner Media. Weka maoni yako hapo chini, unadhani Nabi aondoke wanamtendea haki kocha huyu?